Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 1
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Kindu
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Nashukuru. Tathmini inatuonyesha kwamba tuko vizuri. Mizunguko mitano imepita, mechi zisizopungua 45. Tumeweza kufanya tathmini ya hiyo michezo. Unaweza ukaona kwenye maeneo yote tumeweza kufanya vizuri, na unaweza ukaona hata vile vikao vyetu vya masaa 72, unaweza ukaona hata zile adhabu zimepungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na msimu uliopita. Kwa hiyo inatupa taswira kwamba, inatupa picha kwamba tuko vizuri, tuko vizuri kwa maana bodi, tuko vizuri kwa maana vilabu, lakini commissioners kwa maana makamisa wa mchezo, lakini pia hata waamuzi naonekana bado tuko vizuri, na ndio jambo ambalo sisi sote tulikuwa tunalitamani kwamba ifike sehemu hizi changamoto ambazo zinazungumzwa sana basi ziweze kubaki historia na tuweze kufika pale kila mmoja ambapo anatamani kufika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba timu zinasafiri kwa nafasi kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa hiyo hiyo inatupa picha kwamba ratiba msimu huu kwamba iko vizuri ukilinganisha na msimu uliopita. Kulikuwa na nafasi ndogo baina ya mechi na mechi, na unaweza ukaona sasa faida yake kubwa ni unaweza ukaona tuna timu 18, msimu ulioisha tulikuwa na timu 20. Unaweza ukaona tutakuwa na michezo 306. Unaweza ukaona msimu uliopita tulikuwa na michezo jumla 380. Kwa hiyo imetuwezesha ratiba yetu iweze kuwa rafiki zaidi kwa vilabu, imeweza kuwapa nafasi vilabu kucheza mechi moja na kuweza kupata muda wa kurekebisha changamoto ambazo walikutana nazo katika mchezo uliopita and then kuendea mchezo mwingine pia. Kwa hiyo kuna hiyo nafasi, tumeridhishwa na vilabu vyote vinajaribu kuonyesha kwamba wanaridhishwa na nafasi kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, lakini vilabu pia wanajaribu kuridhishwa na maamuzi pia ya waamuzi wetu ambao ndio wanasimamia hizo sheria 17 za mpira wa miguu, na sisi sote ni mashuhuda, mnaweza mkaona hakujajitokeza changamoto kubwa ya kuwa ndio story ya mjini katika hilo eneo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba waamuzi wanafanya kazi nzuri, kamisa wetu wanafanya kazi nzuri, na wafanyakazi kwa maana ya staff wa bodi pia wanafanya majukumu yao mazuri kwa maana ya kusimamia kama ambavyo wanatakiwa wasimamie. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa michezo hii mitano, kwa hizi mechi 45 ambazo zimekwisha chezwa, kwetu sisi tunajiridhisha kwamba tuko vizuri na mwendelezo ni mzuri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunakuja kuwa na msimu bora kabisa kuliko misimu yote iliyoweza kupita. Na ubora wa msimu naona kwenye ule ushindani sasa wa timu zenyewe, yani mbali na ratiba kuwa rafiki, mbali na usimamizi wa karibu tuliokuwa nao, lakini sasa kuna ile jambo lenyewe la msingi ambalo ndio linaleta ladha katika mashindano. Na baki sasa ushindani ambao unaonyeshwa na timu zote ambazo zinashiriki katika hii ligi kuu ya Vodacom. Unaweza ukaona ushindani mkubwa, unaweza ukaona ukishinda leo, unashinda kesho, una draw, unafungwa. Unaweza ukaona ni timu moja tu ambayo sasa mpaka sasa hivi imesalia ambayo imeshinda michezo yake yote mitano ya mwanzo. Unaweza ukaona Azam wao wameanza vizuri, unaweza ukaona wameshinda michezo yote mitano, lakini mbali na Azam unaweza ukaona timu zote nyingine zilizosalia aidha zimepata sare mchezo mmoja, zimeshinda michezo iliyobaki, aidha zimepata sare michezo miwili, imefungwa, imeshinda, ama imefungwa michezo miwili mitatu. Kwa hiyo unaweza ukaona inakupa taswira sasa kwamba ligi ni ngumu, ligi ina ushindani, na ndio ligi ambayo tulikuwa tunaitamani kwamba ifike siku moja kwamba unapoelekea kwenye mchezo wako basi unakuwa ujui, yani matokeo baada ya dakika 90 yatakuwaje.
Kama mtakumbuka kwamba tulifungia viwanja pale katika mchezo wa kwanza, wa pili nafikiri tulifungia uwanja wa Gwambina, tulifungia uwanja ule wa Karume wa kule Mara, uwanja ambao biashara wanaotumia, tukaja kufungia uwanja wa Jamhuri Morogoro, tukaja kufungia uwanja wa Mlandizi, tukaja kufungia uwanja gani tena mwingine, nafikiri kuna uwanja tena mwingine nimeusahau tuliofungia, ya Jamhuri Morogoro nimeutaja, ya Ushirika, yes, ya Ushirika kule Kilimanjaro, uwanja ambao unatumiwa na polisi.
Jamhuri Morogoro. Ushirika.
Tathmini ambayo tumeifanya mpaka hapa sasa hivi tunakwenda kwenye mapumziko ya mechi hizo za kimataifa za timu za taifa. Tunajiridhisha kwamba kule kufungia kwetu kumekuwa na tija kubwa sana, na nafikiri nyinyi mtakuwa ni mashuhuda kama mtakuwa mnapita huko kwenye magrupu mbalimbali, mnaweza mkaona jinsi gani ambavyo viwanja vyote tulivyovifungia, jinsi gani ambavyo wenzetu wanavyopambana ili kuweza kuvirudisha vile viwanja katika mazingira ambayo yanakidhi kanuni ile namba 7, lakini pia yanakidhi sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu ambayo inazungumzia uwanja. Nimetumiwa picha za uwanja wa Gwambina nazo hapa. Nafikiri baada ya hii press tunaweza tukazungumza. Nimetumiwa picha ya uwanja wa Karume, nimetumiwa picha ya uwanja wa Moshi, nimetumiwa picha ya pale Jamhuri. Yaani watu wako pale site wanaendelea na hilo jukumu la kuhakikisha hivi viwanja vinapata hizo sifa za kikanuni na sifa ile na sifa ile ya sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu ambayo inazungumzia uwanja. Kwa hiyo niseme tu maendeleo ni mazuri sana, ni maendeleo mazuri sana. Kama jana usiku nilitumiwa picha za Gwambina, kwa kweli imerudi Gwambina ile ambayo tuliiona mara ya kwanza wakati ule uwanja unazinduliwa. Na nafikiri sijafika, na nafikiri ukiondoa uwanja wa Taifa kwa zile picha nilizoziona, uwanja unaofuatia utakuwa ni Gwambina. Kwa hiyo kwetu sisi tunajifariji, kwetu sisi ni kitu kikubwa. Tunaona zile hatua tulizozichukua kwamba zinazaa matunda sasa. Yaani mpira unaenda kuchezwa katika viwanja ambavyo vinakidhi sifa za kikanuni, lakini viwanja ambavyo vinakidhi sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja katika sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni zoezi endelevu, hili ni zoezi endelevu. Uwanja wote ambao tutakuwa tumejiridhisha kwamba unakosa sifa za kikanuni na unakosa sifa za sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja, hatutosita kuufungia ili tuweze kurudi katika kanuni namba 1 katika kanuni zetu zinazosimamia ligi ambayo inazungumzia mchezo wa kiungwana. Ukitazama msingi wa club licensing, msingi wake mkubwa umejikita katika mchezo wa kiungwana, kwamba unapokuwa na kiwanja kizuri timu A, natamani pia mimi nitakapokuja kucheza na wewe timu B katika uwanja wako wa nyumbani niweze kuenjoy zile facilities ambao wewe umeenjoy hapa kwangu. Na msingi wake ni kwamba usije ukanifunga hata kabla mechi yenyewe haijaanza. Kwa hiyo niseme tu kwamba zile juhudi zetu tulizozianzisha za kuboresha viwanja, naona sasa zinazaa matunda, na naona tunakuja kuwa na viwanja bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuliko nchi yoyote nyingine kama sio Afrika kwa ujumla, ukiondoa wale wenzetu wa kaskazini. Kwa hiyo niseme tu ni jambo ambalo tutaendelea kulisimamia ili kuhakikisha michezo yetu ya ligi inachezwa katika viwanja ambavyo vinakidhi matakwa ya kikanuni na sheria namba 1 katika sheria 17 za uwanja za mpira wa miguu. Tulitoa angalizo kwamba hii ratiba tunayoitoa itakuja kubadilika pale tutakapopokea ratiba ya CAF kwa maana ya CAF na FIFA. Na wakati tunatangaza ratiba yetu ya ligi kuu, hizo ratiba wenzetu wa CAF na FIFA walikuwa bado hawajazitoa kuweza kushare na wanachama wao. Kwa hiyo nilitoa hilo angalizo na bahati nzuri mlipokea vizuri, kwa maana hakuna jinsi ambavyo mnaweza mkakwepa kutoweka kwenye ratiba zenu mechi hizo za kimataifa kwa maana ya national team, lakini kuna mechi za wawakilishi wetu wa nchi ambao wanatuwakilisha kwenye yale mashindano ya CAF na ya Club Champions League na ile CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaweza ukaona baada ya muda kidogo wenzetu wa CAF na FIFA wakatoa sasa hizo ratiba zao, na unaweza ukaona Ratiba yao ya mwanzo inaangukia kuanzia tarehe ngapi? Kuanzia tarehe 5 nafikiri, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10 na ngapi? Tarehe 5 mpaka tarehe 13 kama sikosei, 12, 13 ya mwezi huu wa 10. Lakini unaweza ukaona kuna FIFA date nyingine inaanzia tarehe 9 mpaka tarehe 17 ya mwezi wa 11. Unaweza ukaona sasa hakuna jinsi, yani kwa utaratibu tuliojiwekea, lazima katika FIFA date national team yetu lazima icheze. Kama haichezi zile mechi za competition, kwa maana za mashindano kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, basi itacheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo unaweza ukaona Tanzania sio kisiwa. Unaweza ukaona Tanzania ligi kuu ina wachezaji wa mataifa tofauti yasiyopungua 18. Kwa hiyo na wao pia wana nafasi ya kuitwa kwenye timu zao za taifa kama ambavyo sisi wachezaji wetu wanaocheza ligi hapa wana nafasi ya kuitwa pia kwenye timu ya taifa. Unaweza ukaona Samatta amekuja hapa, ametoka Fenerbahce. Unaweza ukaona Msuva, unaweza ukaona yule kijana Msengi, unaweza ukaona nani yule yuko TP Mazembe amekuja. Kwa hiyo halikadhalika na sisi pia hao wachezaji wetu wa Zambia, wa Rwanda, wa Burundi, wa Ghana, wa Uganda, nao pia wanapoitwa hatuna jinsi vilabu vyetu wanaweza wakawazuia isipokuwa ni kuwajibika na kwenda kutumikia mataifa yao. Kwa unaweza ukaona tumesimama kwa sababu hiyo ya msingi kabisa, na hatuna jinsi, lazima tusimame ili tuweze kutoa nafasi kwa timu za taifa. Na kwa mujibu wa utaratibu wa FIFA na CAF, usipowaruhusu wachezaji kujiunga na timu zao za taifa, nafikiri nyinyi nyote mnajua ni adhabu gani ambayo mtaweza kukutana nayo kama taifa. Kwa hiyo imepelekea kufanya mabadiliko ya ratiba yetu, na tuliweza kuitoa nafikiri tangu wiki iliyoisha, na mkaweza kuona jinsi gani ambavyo ligi yetu inasimama kuanzia hiyo tarehe 5 nafikiri zilichezwa mechi ya mwisho, nafikiri wamecheza hapa KMC na Polisi. Baada ya hapo wanakuja kurudi tarehe 14 nafikiri, 14, 15, 16, basi tutakuwa tunaendelea na utaratibu wa kawaida. Lakini pia kama mnavyojua tuko bado kwenye janga la COVID. Tunashukuru Tanzania, COVID kwa kiasi fulani kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais wetu tumeweza kuicontain, tumeweza kuidhibiti, tumeweza kupambana nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona maisha ambayo tunayo Tanzania sio maisha ambayo wanayo Kenya, sio maisha ambayo wanayo wenzetu wa Zambia, sio maisha ambayo wanayo wenzetu wa Tunisia. Mnaweza mkaona jana hapa Tunisia wametoa taarifa rasmi kwamba kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe ngapi wanasimamisha kwa sababu ya ugonjwa wa corona unaonekana umelipuka tena. Kwa hiyo wamesimamisha kila kitu, wamesimamisha michezo, ratiba zao za michezo, wamesimamisha na ratiba zao nyingine za kiuchumi. Kwa hiyo unaweza ukaona Tanzania tuna bahati, corona haijatuathiri kihivyo. Unaweza ukaona tunaendelea na shughuli zetu za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo wenzetu wanatoka sasa, wanatoka wanarudi kwenye mataifa yao kwenda kutumikia mataifa yao kwa maana ya timu za taifa. Na unaweza ukaona kipindi hiki cha COVID usafiri wa ndege kidogo umekuwa mgumu sana, umekuwa mgumu kiasi kwamba connection unaweza ukaona toka Zambia ukaenda kuconnect ndege Dubai, unaweza ukaona toka Algeria ukaenda kuconnect ndege Amsterdam. Kwa hiyo unaweza ukaona imeongeza ile urefu wa safari. Kwa msingi ule ule wa kutendea haki watu wote, tukasema tutoe nafasi pia hata kwa wachezaji ambao wameitwa kwenda kutumikia mataifa yao, basi na wao tuwape nafasi muda wa kutosha, ili hata wakirudi pia waweze kuzitumikia vilabu vyao kama wachezaji wengine ambavyo wameweza kupewa nafasi ya kutumikia vilabu vyao, na msingi mkubwa kuwa na usawa kwenye mashindano. Yaani haiwezekani wachezaji huko wameenda kutumikia timu ya taifa alafu huku ligi zinaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa msingi huo sasa imepelekea ratiba yetu tuweze kuifanyia mabadiliko ili kuweza kupisha hilo dirisha la FIFA date na CAF date Ili wachezaji ambao watakuwa wameenda kutumikia timu zao za taifa waweze kupata hiyo fursa bila kufikiria chochote, na pale ambapo watakuwa wamemaliza majukumu yao ya kitaifa basi warudi kwenye vilabu vyao na tuweze kuendelea na ligi yetu. Kwa hiyo huo ndio msingi.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 1
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
4 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.